Mbunge wa Dadaab na naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper Farah Maalim amefurushwa kutoka chama hicho kwa madai ya kukosa nidhamu na kukosa kuheshimu katiba ya chama hicho. Maalim ambaye aligonga vichwa vya habari kwa kusema angewaua waandamanaji 5,000 wa Gen Z kila siku kama angekuwa rais, pia amewatusi wanaomshutumu Rais Ruto wiki iliyopita.
Is out of the country.
Amekuwa akigonga vichwa vya habari kwa hulka ya kuwa mpiaro, akitamka maneno ambayo hayawezi kuchapishwa kwenye vyombo vya habari katika harakati za kuitetea serikali ya Rais William Ruto.
Wangwana wa Kapseret, mjambo.
Siku 5 zilizopita akivuma tena vibaya alipoandamana na Rais Ruto kwenye ngome yake ya Bonde la Ufa.
Ukiona kila kitu inaendelea, alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo Ruto must go. Kwani amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province.
Jumatano kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema Maalim amemfika koo.
Honorable Farah Maalim, who until now has been Wiper Democratic Party's deputy leader, stands expelled from the Wiper Democratic Movement for violating the Constitution and the rights of Kenyans, and even abusing Kenyan mothers.
Kiongozi huyo wa Wiper akisema Maalim amebadilika sana kiwango cha kutotambulika kimaadili.
And it's for me a matter of grave, it's very heavy on my heart because I've known Mheshimiwa Farah. He used to be a reformist, campaigned for him seriously in Dadaab against that time an ODM candidate, and we won for Wiper. Therefore, it doesn't give me any pleasure.
Hapo awali wakati wa maandamano ya Gen Z, Maalim alisema angewaua waandamanaji 5,000 kwa siku kama angekuwa rais.
Arrintan way igu dhacdaa, Ilaahay nagama dhigin. Marka markaa 5,000 oo qof baa maalinka dilla. Serious.
Hata hivyo, Maalim ataendelea kuhudumu kama mbunge hadi atakapojiuzulu kwa kumwandikia spika wa bunge la kitaifa barua. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.